Wastaafu tukutane ili kama kuna mtu ambaye ana changamoto inayohusiana na mafao ambayo analipwa kupitia mfuko wa NSSF na PSSF apate fursa ya kuelezea changamoto zake. Na lengo la kufanya hivyo ni kutokana na uzoefu ambao nimeuona ndani ya miezi 6 tangu nimeanza kuwa katika ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Nimekuwa nikipata changamoto mbalimbali za wastaafu ambazo ziko katika makundi tofauti tofauti. Zipo changamoto ambazo zinatokana na mapunjo, kwa maana ya kwamba mafao ya mtu yamekokotolewa kwa kutumia mshahara ambao ni mdogo kuliko mshahara halisi wa mfanyakazi alipomaliza. Kwa hiyo inasababisha kwanza mafao ya mkupuo anayopewa yanakuwa kidogo kuliko ilivyotakiwa, lakini na pensheni yake ya mwezi inakuwa ni ndogo kuliko inavyotakiwa. Na kwa muda ambao nimeangalia Dodoma na hata hapa leo, nimeshawapata watu ambao unaona kabisa kesi yake iko wazi, anachotakiwa ni kwenda kurekebishiwa, alipwe pensheni kwa kuzingatia mshahara wake wa mwisho na alipwe arrears zote ambazo alikuwa anapunjwa. Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza, lakini haya mafao yako kwa mujibu wa taratibu. Mtu anapokuja hapa inatakiwa awe na vielelezo kuonyesha ile salary slip yake, na pia kuna utaratibu tunaangalia michango ilivyokuwa inawasilishwa na mwajiri. Kwa hiyo unakuta haya ni makosa labda mimi niseme ya kiutendaji, watu kutokuwa makini katika kazi, kwa sababu wapo ambao wana changamoto kama hii na anakuwa amezunguka. Na taasisi hizi nimeshaongea na wakurugenzi, itabidi waimarishe vile vitengo vyao vya kuwapokea watu. Wanaweka ukuta mgumu sana wa wateja kuweza kuwaona wakuu. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo kama wale watendaji wangekuwa wanaacha wateja wakaone watu ambao wana maamuzi, jambo lingekuwa limekwisha muda mrefu. Lakini unakuta anawazungusha, hayupo, amesafiri, yuko kwenye kikao, hata kama yupo wanazuia asiwaone mtendaji mkuu. Watendaji wakuu ni watumishi wa umma, kama ambavyo mimi waziri ni mtumishi wa umma. Kama mimi nimeshuka kuja kuwaona, kwa nini na wao wasifanye hivyo? Kwa hiyo nimeelekeza kuta zote za ofisi wazivunje, milango iwe wazi kusikiliza na kutatua kero za wateja wao. Kwa hiyo hiyo changamoto tutaendelea kuifanyia kazi, na ninaona wengi ambao wanakuja ni swala la mapunjo. Lakini kuna swala lingine la mifuko tulipobadilisha sheria 2018. Kwa hiyo unakuta mtu alihama labda kutoka mfuko wa NSSF akaenda PSSF au vinginevyo, alikuwa PSSF akaenda NSSF. Sasa ile kiutaratibu, kama ulichangia kwenye mfuko uliohamia chini ya miezi 12 utabaki kwenye mfuko wako wa zamani. Kama ulichangia zaidi ya miezi 12 utahamia kwenye mfuko mpya baada ya marekebisho ya sheria ya mwaka 2018. Lakini sasa pale kumekuwa na mawasiliano hafifu kati ya mifuko. Kwa hiyo unakuta labda michango ya mfuko mmoja kwenda kwenye mifuko mingine inasababisha mstaafu asipate mafao yao. Kwa hiyo kwa sababu tuko wote kwa pamoja, hilo tunaliona na tutaendelea kulifanyia kazi, na nimeshawaambia watendaji wakuu wasisubiri mpaka mimi niende. Kituo cha kitakachofuata ni Mwanza, waanze kuangalia kwenye mafaili yao, maana kuna wengine wameshaandika barua zaidi hata mara 6, wamekuja hapa na vielelezo vyao. Nimeziona. Kwa hiyo wafanyie kazi kero ambazo tayari ziko ofisini. Mimi nikienda nikutane na kero ambazo ni mpya, na waache wastaafu kama wanataka kuona viongozi waweze kuwaona. Kwa hiyo nimeona nikutane na wazee wangu kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wake ni lazima tuhakikishe tunatatua kero ambazo ziko katika maeneo yetu. Na mimi Mheshimiwa Rais amenipatia dhamana ya kuongoza kundi ambalo analiheshimu sana. Yule ni mama anaheshima kwa wazee na hataki Kusikia wazee wakihangaika. Mheshimiwa Rais hataki kusikia wazee ambao wamelitumikia taifa hili kwa weledi, wametufikisha hapa tulipofika, alafu leo hii wanasumbuliwa kwa vitu ambavyo ni stahiki yao. Kwa hiyo naomba tuvumiliane wazee wangu. Naona Dar es Salaam mmeitikia. Dar es Salaam naona changamoto zipo, zipo pia changamoto za mashirika kutowasilisha michango kwa wakati, na baadhi ya watu ambao hawawasilishi michango ni watu wa serikali, wakurugenzi wa halmashauri, mashirika ya umma. Wastaafu oye! Wastaafu safi! Mheshimiwa Rais Samia Suluhu oye! Kwa hiyo hiyo changamoto tumeiona, na ninategemea wiki ijayo kupata orodha yote ya taasisi, halmashauri, majiji ambayo hayawasilishi michango. Na kwa sababu kazi hii Mheshimiwa Rais ndiyo amenituma niondoe hii kero, na ili mtu alipwe mafao yao ni lazima taasisi au kama ni serikali, kama ni wizara au ni shirika la umma awasilishe michango. Wale wote ambao ni taasisi za umma ni wasihi walipe michango kwa ajili ya watumishi wao ili mifuko iweze kuwalipa mafao yao mara moja. Walipe michango ya watumishi ili mifuko iweze kuwalipa mafao na kuanza kuwalipa pensheni zao mara moja. Na wale ambao hawatalipa nitamkabidhi mama mwenyewe.
Kwa kweli nashukuru sana kwa siku ya leo kupata nafasi hii, Mheshimiwa Rais kufanya sisi tukutane wastaafu na kuweza kutoa matatizo yetu tuliokuwa nayo. Kwa hiyo hali kama hii mara kwa mara tunapotoa tukiwa na matatizo inakuwa ni vizuri zaidi, ili kusudi nini watu tusiishi kwa pressure. Sababu wakati wa sasa hivi umri tuliokuwa nao sio mtu wa umri ambao wa kukaa na kufikiria mambo mengine. Unataka tufikirie maisha yanaenda vipi huko baadaye. Pamoja na yote lakini wote tunasumbuliwa na kitu kimoja, maisha yetu hayaeleweki. Kwa sababu tunaambiwa kuna nyongeza zinaongezwa, kuongezwa kwenye hatuongezwi, siku zinaenda, maisha yanapanda kila siku. Unaona? Sasa hizi inafikia sehemu hata sisi wastaafu tuonekane kwa kwamba kweli tunastahili kuishi maisha mazuri. Hilo hii lazima ieleweke hivyo. Lakini itafikia kipindi wastaafu wanazidi kuchoka, wanazidi kuisha tu. Kwa sababu ya nini? Maisha yanazidi kupanda, alafu hakuna nyongeza. Alafu sasa hivi tumesikia kuna kitu kimoja, wastaafu wanasema kuna nyongeza ya pension. Lakini hatujui kama pension kama kuna nyongeza ni kweli au vipi? Maana tunasumbuliwa na watu wengine na familia. Tukisikia kama inaongezwa, ina maana kwa kwamba tunajiongeza tena maisha mengine.
Nimeanza kazi katika chini ya Wizara ya Afya tangu tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 73. Nikastaafu 2014. Julai 78 nikachukuliwa na shirika la Muhimbili. Kwa hiyo nimestaafu mpaka leo sijapata mafao yangu, kinua mgongo changu sijapata. Tunapigwa lapa tu, nenda huku nenda huku, nenda Dodoma rudi Dar es Salaam, nenda Dodoma nenda rudi Dar es Salaam, mpaka mara Ikulu, mpaka leo mama sijui kayaipata matatizo yetu. Napongeza sana serikali ya Mama Samia Mungu ambariki na kuleta nani wake Mama Ndalichako leo katusikiliza, tumefurahi. Kwa hiyo mimi malalamiko yangu, naomba serikali tusikilize na mama tusikilize. Leo tumefurahi, tumesikilizwa. Kwa hiyo naomba mama yangu atufanyie na sisi wastaafu tupate nani kinua mgongo, tufurahi na sisi. Na ni CCF nayo atuani mafao tulipewa madogo wayaangalie. Mimi kero yangu ndiyo hayo. Mungu awabariki wote.